Pride.
Mgonjwa mmoja mwanaume wa nchini Marekani katika jimbo la New York ametiwa mbaroni baada ya kuiba gari la ambulensi lililompeleka hospitalini akiwa mahututi. Kwa mujibu wa televisheni ya Fox News, jamaa huyo mwenye umri wa miaka 47 aliiba gari hilo na kutoka nalo kwa ajili ya matembezi yake binafsi, ambapo alikwenda umbali wa maili 25 sawa na kilomita 40 kabla ya polisi kumzuia. Kisa hicho kilijiri mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 47 kupelekwa katika hospitali ya Mount Sinai Morningside huko Manhattan kwa uchunguzi, polisi walisema. Ambulensi hiyo ilifuatiliwa na GPS ikielekea kaskazini kupitia kaunti ya Westchester kwenye Interstate 87, polisi walisema. Wanajeshi wa serikali waliona gari la wagonjwa na kujaribu kulizuia, polisi wa jimbo la New York walisema katika taarifa ya habari. Dereva alikaidi kusimama na askari walimfuata mbio, polisi walisema. Ambulensi hiyo hatimaye ilisimamishwa wakati askari walipoweka kifaa cha kutoboa tairi kwenye daraja moja, polisi walisema. Matairi ya gari la wagonjwa yalipungua wakati mtu huyo alipojaribu kuvuka daraja. Mwanaume huyo alikamatwa kwa tuhuma zikiwemo za ulaghai, kumiliki mali ya wizi, kutoroka isivyo halali, polisi walisema. Maelezo kuhusu wakili wake hayakupatikana mara moja. Ambulensi aliyokuwa amepanda ilikuwa imekaa nje ya hospitali ikiwa imefunguliwa bila mtu na funguo zikiwa kwenye kiwashio, wakati mtu huyo aliondoka kwenye kituo hicho kabla ya saa 11 asubuhi. Msemaji wa polisi wa jiji la New York alisema mtu huyo aliingia ndani na kuondoka, polisi walisema. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.